Wanaabudu ng'ombe. Wapo. Wallahi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, nadhani nyote mnamjua Umar ni nani tunapomtaja. Katika athar, katika maneno yamepokelewa katika maneno yake ya hikma, alikuwa akizungumza Umar, alikuwa anasema amran idha tadhakkartu bihima adhaku kathiran wa abki kathiran. Umar anasema mambo mawili au matendo mawili nikitulia nikayakumbuka vilivyo, limoja huwa linanichekesha sana na lingine huwa nikilikumbuka ninalia. Akasema linalonichekesha, nakumbuka zama za ujahilia, zama za ujinga, hatujaupata Uislamu, hajaja na ujumbe mtume wetu Muhammad sallam. Anasema Umar, katika ujinga tuliokuwa nao Waarabu Makka, anasema kila mmoja wetu katika wale walikuwa wanaonekana na uwezo. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru Allaha shay'a. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na mwenendo aliyotuachia mtume. Mungu atujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Inshallah, kabla tujaendelea na darasa letu pale tulipokuwa tumefikia kwenye kipengele cha pili katika aina tulizozungumzia jana, aina tatu za makafiri wa asli. Jana tulizungumzia ahlul kitab, nadhani mnakumbuka, na leo tutazungumzia ahkam man lahum shubhatun kitab, hukumu za dini kuhusu wale ambao wanadai kwamba na wao wako na kitabu, ili hali ya kwamba swala hilo halina ushahidi kama kweli na wao wanafata kitabu au walipata kitabu. Kabla tujaingia huko, kama desturi yetu, tupeane nasaha. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba. Lengo la Mwenyezi Mungu katika kutuumba ni ili tuje tumwabudu, kama alivyosema mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndiyo malengo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuje tumpwekeshe peke yake kunako ibada. Akajalia ibada hiyo tuje tuitekeleze hapa ardhini, na malipo ya ibada hiyo tutayapata kesho yaumul qiyama, siku hiyo ambayo patakuwa hakuna kifo baada yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia dunia tunayoishi, ingawa malengo ni kutekeleza ibada, Mwenyezi Mungu akaipanga kwa mfumo ambao dunia ina mengi, na ndiyo maana wakatuhusia wanachuoni wakasema, kwa kuwa dunia ina mengi, ili usalimike na uishi katika maisha ambayo hayatokuwa na dhiki, ni kwamba jitahidi sana ujipange, uwe tayari kuchukua yale ambayo yanayokuhusu. Kila ambacho unachojua hichi kinanihusu, fanya haraka sana uweze kuwa miongoni mwa wale wenye kukitafuta. Ama mengine yasiyokuhusu waachie wale ambao yanayowahusu, kwa sababu tabia ya dunia, ukiwa na tamaa ukataka wewe mwenyewe ujikusanyie vyote kwa pupa, basi yaweza kufikiwa na hali ambayo utapigwa na mshangao pale ambapo unaweza kujikuta umekosa vyote kwa mpigo. Na ndiyo maana wakatuhusia waliotutangulia wakasema kwamba ukiishi katika dunia hii baada ya kupatwa na mitihani, kama utaendelea kufikiria kilichokuumiza, basi utaendelea kuumia zaidi. Lakini linalohitajika ni nini? Ni kama utafikiria funzo uliolipata katika kile kilichokuumiza, utakuwa imara zaidi. Dunia tunaishi ni nyumba ya majaribio, ni nyumba ya mitihani. Unapopatwa na mtihani, lazima upate mafunzo ndani yake. Cha muhimu kama mwanamume, cha muhimu kama mwanamke mwenye akili timamu, usifikirie sana ule mtihani uliokupata, lakini fikiria na uimarike kwa funzo ambalo utakalolipata ndani ya mtihani ule, kwa sababu hii dunia alivyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuumba anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa mwaminifu, lakini usione ajabu na ukasalitiwa na uaminifu wako wote. Kama jinsi unaweza kuonesha upendo kwa wenzako na usione ajabu ukapuuziwa na hao hao unaoonyesha upendo. Na inawezekana unaweza ukawa mkweli mbele ya binadamu wenzako, lakini ukadanganywa pia na ukweli wako wote. Na vile vile unaweza kuonyesha hisia zako kwa wenzako kwamba unawahurumia, kwamba unawajali, lakini usione ajabu na wewe ukifikwa na tatizo wakakupuuzia. Ndio ulimwengu alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. La muhimu ni nini? Jipange uweze kujenga uhusiano mzuri na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana binadamu, kwa sababu binadamu ni vigeugeu. Wanaweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Kama kisa wanaweza kuwa kuchukia leo, kesho wakakupenda. Kikubwa Allah akikupenda na akakuridhia, yeye peke yake ana uwezo wa kugeuza nyoyo za wale ambao ni maadui yako wakawa marafiki zako. Ndio maana jipange sana, utafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipotezi muda katika kutafuta radhi za walimwengu. Fanya uwezavyo, huwezi kuridhiwa na walimwengu wote. Fanya uwezavyo na huwezi kuchukiliwa na walimwengu wote. Lakini kikubwa jipange, usiwe ndio sababu ya kuchukiliwa. Acha watakao kuchukia wakuchukie kwa sababu ya roho zao zilivyokuwa za nyongo. Mungu tunakuomba uweze kutupa mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, kwenye darasa letu la leo tunasoma kipengele cha pili katika wale ambao ni makafiri wa asili, dini nasema nini, hasa wale ambao wanadai kwamba wako na kitabu, lakini ni shubha, kwa sababu kwenye dini yetu hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kama hawa wanaodai kwamba wana kitabu kwamba wanacho, ikiwemo makafiri ambao wanaitwa Almajus. Almajus ni kundi katika makundi ya makafiri ambayo yao ibada yao Mola wao huwa ni moto. Wao wanaabudu moto, ibada yao wanaabudu moto. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kulinda tauhid, kulinda kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, mtume alikuwa na desturi ya kuwalea maswahaba na kuwafunza wajiepushe na kila chochote ambacho wanaweza kujikuta kwa njia moja au nyingine wamejifananisha na makafiri kunako aina yao ya ibada. Na ndiyo maana akafikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi akisema kwamba vitu vitatu havishindikizi jeneza zetu pindi tunapoenda kuzika. Katika hivyo vitatu mtume akasema wannar, akasema moto. Kwa hiyo Waislamu mnapoenda kuzika, hata kama imetokea dharura mmeenda kuzika usiku, haijuzu kwenda na vijinga vya moto kwamba ndio vio kama mataa kuwaangazia, kwa kuhofia msijifananishi na hawa majusi. Na hawa majusi wanachuoni wanasema tukhadhu minhumul jizya, kwamba hawa ni kama wale wale ahli kitabu kunako hukumu, inajuzu na wao pia kama ni nchi ya Kiislamu au ni jeshi la Kiislamu limekwenda kupambana katika nchi ya hawa likateka nchi ile, sheria ya dini ikawa imeingia, na hawa pia inajuzu kuchukua jizya, kuchukua kodi kwa kutegemea kwamba wapewe muda, Labda mwenendo wa Uislamu na tabia ya Uislamu ikawaathiri, ikawa ni sababu ya wao kuweza kufata Uislamu. Na haya yote wanachuoni walipoyasema ni kwamba walitizama dalili kunako hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na sahaba Abdurrahman ibn Auf, anasema annahu shahida anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadhaha ay aljizya min majus Hajr, kwamba Abdurrahman ibn Auf alishuhudia, aliona kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alichukua jizya, aliwatoza kodi hawa majusi waliokuwa wanapatikana katika huyo mji wa Hajr. Wa ala akhdhi aljizyata minhum inaqada ijma' ahlul ilm, wanazuoni waliotangulia walikubaliana kunako swala hilo kwamba hawa majusi na wao inajuzu watozwe jizya, kwenye hilo hakuna tatizo. Wa ama munakahatuhum, kama jana, ama kuhusu masuala ya kuwaoa mabinti wa hawa wanawake wenye dini ya majusi, sheria ya dini yetu inasema haijuzu, ni haramu, hata wawe wazuri aje kimaumbile au kitabia, hatuwaoi, dini haikubali. Wa akla dhabaihahum, na vile vile vichinjwa vyao, hawa wanaoabudu moto, vichinjwa vyao pia ni haramu. Na hapa ndio nitaomba muwe makini. Inawezekana ukashindwa kumjua kwamba huyu ni majusi, kwa sababu kuna wakati hawajitaji wakasema ni majusi, lakini ukitumika nao au ukieshi nao unaweza ukawajua. Wako watu ambao utawakuta hawafungui duka zao isipokuwa wamewasha moto, ima mishumaa mle ndani, ima kijinga fulani, wanajua wao wanafanya. Watu kama hawa hata akichinja usili, kwa sababu inawezekana wakawa ni hao katika majusi. Na hawa kama tulivyosema, munakahatuhum wa akla dhabaihahum fala tahillu, sio halali kula vichinjwa vyao, kama gisi sio haramu kuoa mabinti wao. Wa huwa qaulu amati ulama, na hilo ndiyo kauli ya wanachuoni wengi waliokubaliana hivyo, isipokuwa mwanachuoni mmoja Aba Thaur, yeye ndio alikuwa amesema hata wao bwana, acheni tuoe au tule, lakini kauli ya umoja haina nguvu maadama maulama waliotangulia walisema hilo. Waqala al-Imam al-Qurtubi, akasema wa amma al-majus falulama mujma'una illa man shadha minhum ala anna dhabaihahum la tukal. Al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chake Tafsiru al-Qurtubi akasema kwamba hawa majusi ni kwamba maulama wetu wote walikubaliana ya kwamba vichinjwa vyao haijuzu kuvila. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni haram, wala yutazawaju minhum, na haijuzu wao kuja kuoa mabinti yetu, na haijuzu sisi pia kuoa mabinti zao. Kwa nini? Liannahum laisu min ahli alkitab, kwa sababu hawa majusi sio katika wale ambao waliopewa kitabu, ambao jana tulisema ahlul kitabu ni Manaswara na Mayahudi. Nadhani mnakumbuka hivyo. Naam, tunakwenda kwenye hukumu ya tatu kama tulivyoenda jana. Wa hukmu thiyabihim, vipi kuhusu nguo zao sasa na wao? Nadhani jana mnakumbuka tulizungumzia sana kuhusu vazi za ahlul kitab. Naam, hukmu thiyabuhum hukmu thiyabi ahlul kitab, na hawa ni kwamba kuhusu mavazi yao kwetu dini inasema kama ilivyosema kwa wale ma ahlul kitab. Kama mlikumbuka au kama mlizingatia, tulisema kwamba ahlul kitab nguo zao za juu zinazodhihirika kama kofia, kama kilemba, kama jaketi, kama koti, kama kanzu, tulisema hivyo kama suruali, tulisema hizo hazina matatizo. Lakini nguo za ndani, nadhani mnakumbuka hivyo, za ndani kwa maana chini au za ndani kwa maana zinazoshikamana moja kwa moja na mwili, sawa kwa wanamume wa Kiislamu au kwa wanawake, hizo ahlul kitabu hatuchukui, na sababu tulizieleza. Na hawa majusi ni hivyo hivyo, nguo zao za juu hakuna shaka, ziwe ni mitumba wametuletea au amekuvulia amekupa ya juu, hakuna matatizo, chukua uvae. Wa ama aniyatuhum, la nne, kuhusu vyombo vyao, kama tulivyozungumza jana kuhusu ahlul kitab, vyombo vyao, mabakuli wanayotumia, masahani, vijiko, uma, kanya mnaita nyinyi. Dini inasema nini? Fakhtalafa alulama fi jawazi istimaliha, wanachuoni wetu wametofautiana kwenye swala hili.
Kwa maana hiyo ukishasikia umetofautiana, hakuna kauli tatu, ni kauli mbili. Kauli ya kwanza, fadhahaba ba'dhum ila annaha la tustamal. Kundi la kwanza likasema vyombo vyao hatuvitumikishi, haijuzu. Na tunaposema vyombo vyao tunakusudia ni vile ambavyo wao wanafanya nini, wanatumia, sio vipya. Usinielewe vibaya. Kwa maana ikiwa ni vyombo wanauza dukani ni vipya, kanunue, sio tatizo. Lakini vile wanavyotumia wao, labda kakukaribisha kwake, sawa jamani, au kwenye restaurant hivyo, au ni hoteli inajulikana hii ni hoteli ya majusi na tayari kuna restaurant pale, tukilala mwele hoteli utaenda kunywa chai, utaenda kula, vile vyombo vipi, ndio hivyo tunakusudia. Kwa hiyo kundi la kwanza katika maulama wetu wakasema haijuzu, haijuzu. Ama kunako swala la vichinjwa vyao kama tulivyosema, walisema kwamba haijuzu kwa sababu ni kama mizoga. Yaani kwa nini ni kama mizoga? Ni kwa sababu na wao wakichinja hawataji jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi la pili, wadhaba farikun akhar ila jawazi istimali. Kundi la pili katika wanachuoni wetu likasema hakuna tatizo kama ikiwa mtu utakosha na ukawa na uhakika liko safi, tumia. Na hawa wa kundi la pili wakasema, wakatia sharti li annaha tahira ma lam yutayaqanu najasatuha, kwamba vyombo vyao sio vibaya kuvitumia kwa sababu ni visafi, pindi ambapo mtu takuwa hauna yakini kwamba kuna uchafu weko. Ukiwa na yakini kama kuna uchafu ndio utaacha, lakini kinyume chake ni kwamba ukiwa uko na yakini kwamba mbona naona ni kisafi, ili kundi la pili likasema sio tatizo, watu tutumie. Tayib, pamesha kuwa ikhtilafu, si tunafanya nini sasa? Sio wewe ndio utaamua kwamba eti mimi naenda na kundi la kwanza au naenda na kundi la pili. Hapana, tunabakilia kule kule kwenye msimamo sawa tuliochukua kule ku ahlul kitab. Nadhani mnakumbuka tulizungumza hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako ahlul kitab, alisema la taakulu fi aniyati ahlil kitab illa an la tajidu ghairaha faghsiluha wa kulu fiha. Mtume anasema msili kwa kutumia vyombo vya hao ahlul kitab isipokuwa kama mtakosa vingine. Kama mtakosa vingine, yani hakuna gisi sasa na wewe unataka kula. Mtume anasema ikifikia hali kama hiyo, anasema faghsiluha, viosheni wenyewe ili uwe na uhakika. Na ndio maana huwa wengi tunapenda hata unapokuwa umeenda kwenye migahawa yao, umeomba labda juisi au umeomba soda, kuna wakati wanatabia wanakuletea soda, wanakuletea na gilasi. Nadhani wengi wanakuwa hivyo eh? Sio vibaya ukachukua ile gilasi mwenyewe ukachukua na maji kidogo ukaikosha tena, yaani usitosheki kuona tu kama iko safi eh. Unaikosha tena mwenyewe pale ili uwe na uhakika, alafu ndio unatumia hicho unachotaka kutumia. Sawa na hii hadithi ya Mtume, kama mkupata kingine osheni, alafu ndio mfanye nini, mtumie. Kwa hiyo na hawa tunaenda na hii kauli ya kwanza kwamba haijuzu kutumia vyombo vyao isipokuwa pale tutakapokuwa hatuna vingine tena, kwa sharti tuanze tuvioshe. Nadhani majusi hawa wameeleweka, hawana virefu. Ama kundi la tatu katika wale ambao tulisema alkufaru alasliyun, makafiri ambao ni asli, ahkamu ma laysa lahum kitabun wala shubhatun kitab. Hawa ni wale tunakusudia tutizame hukumu ya dini inasema nini kuhusu wao. Hawana kitabu chochote ambacho ni munazzal kutoka kwa Allah wanachotegemea, wala hakuna hata shubha kwamba kuna kitabu fulani wanachoamini. Yaani kwa lugha nyingine ni watu wanaeleweka kwamba wako na itikadi zao potofu na hakuna kitabu hata kimoja katika vitabu aliteremsha Allah wao wanakubaliana nacho. Na tunaposema watu kama hawa, wahum abdatul awthan, ni wale ambao wana tabia ya kuabudu masanamu kama walivyokuwa Makureshi zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makureshi walikuwa wanaabudu masanamu, hawakuwa na kitabu hata kimoja ambacho walikuwa wanafata wala wanaamini wala wanategemea. Na wako watu mwa hii dunia wanaabudu masanamu mpaka leo, ikiwemo wao mnaita Wabudha. Wabudha wanaabudu masanamu, nchi hasa zile nchi za Sri Lanka. Ukienda Sri Lanka kule wanaabudu ni masanamu. Naam, na vile vile kuna watu wanaabudu malaika. Kuna watu wanaabudu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati mwingine wanachagua baadhi, ikiwemo hata ahlul kitabi hawa ambao sisi tunaita ni Wakristo.
Wao katika imani yao kuna malaika wanamwabudu. Nadhani mnaelewa katika masuala yao matatu, wao wanasema kwa jina la Baba na la Mwana. Mwana anajulikana, Baba anajulikana kwa imani yao kwamba Baba wanakusudia ni muumbaji ambaye tunaita al-Khaliq, Allah subhanahu wa ta'ala. Mwana wanakusudia ni nani? Isa ibn Maryam. Kisha wanamalizia huyo ambaye ni malaika wakisema ni Roho Mtakatifu ambaye ni nani? Gabriel, ambaye tunamuita Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wapo, sio tu wao, kuna watu wanaabudu mpaka malaika, lakini sisi Waislamu hatuabudu malaika yoyote yule, kama gisi hatumwabudu mtume yoyote yule. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na mmoja miongoni mwa maswahaba zake, kama vile mtume na ule swahaba wanapeana ahadi. Mtume anamwambia kesho nadhani tutaonana hivi. Yule jamaa nikamtoka neno akasema, ya Rasulullah, masha Allahu wa shi'ta, masha Allahu wa shi'ta, akipenda Mungu na wewe. Mtume akamwambia, aj'altani lillahi niddan, unanifanya na mimi kuwa Mungu mwingine. Yaani kwa lugha nyingine unamshirikisha Mungu, unanifanya mimi kuwa Mungu mwingine. Bal qul, sema hivi, masha Allahu wahda, akipenda Mungu peke yake, thumma shit, kisha na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hii wau mkiarabu ambaye si Kiswahili tunasemaga na au Kifaransa, conjonction de coordination inayounganisha maneno mawili. Hii kawaida inakuwa na leta kitu katika jina inaitaga almusawat, yani kuweka sawa sawa. Mfano ukisema ameingia msikitini Hassan na Abubakar, hii lugha hii kaingia Hassan na Abubakar, nani ameanza na nani ameingia nyuma? Kwenye hilo kusema Hasani na Abubakar wameingia msikitini, alioanza ni nani? Naam, wameingia kwa pamoja, ndio maana yake, hakuna mmoja ameanza. Sema Hasani na Abubakar wameingia msikitini, kwa maana wameingia pamoja. Lakini ukisema ameingia Hassan kisha Abubakar, nani kaanza na nani kaingia nyuma? Ndio hiyo, na ndio hiyo thumma. Kwa hiyo unapokuwa unasema masha Allahu wa shit, na wewe ukitaka hapo unakuwa umetia sawa. Ndio ile, na hii shirki iko watu wengi katika mdomo. Unasikia mtu anasema kama isingekuwa Mungu na wewe tungebulala. Hapo umewapa 10,000 ya kula hapo. Kwambia kama isingekuwa Mungu na unacho kipimo hicho tungebulala. Yaani nawe kugeuza kuwa nani? Mungu mwingine. Lakini unaambia hapana, kama isingekuwa Mungu kisha mimi, kama sababu yake. Sawa jamani. Kwa hiyo mtume alikuwa anawakosoa sana maswahaba wake. Kama vile vile kuna watu wanaabudu jua, kama vile vile kuna watu wanaabudu mwezi, wapo katika hii dunia. Kuna watu wanaabudu nyota na kuna watu wanaabudu vingine tu katika viumbe. Wako watu wanaabudu mpaka ng'ombe. Nadhani mnaelewa hili. Na hawawezi kuchinja ng'ombe. Katika Wahindi wamo wanaabudu ng'ombe, wapo. Wallahi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, nadhani nyote mnamjua Umar ni nani tunapomtaja. Katika athar, katika maneno yamepokelewa, katika maneno yake ya hikma, alikuwa akizungumza Umar, alikuwa anasema amran idha tadhakkartu bihima adhaku kathiran wa abki kathiran. Umar anasema mambo mawili au matendo mawili nikitulia nikayakumbuka vilivyo, limoja huwa linanichekesha sana na lingine huwa nikilikumbuka ninalia. Akasema linalonichekesha, nakumbuka zama za ujahilia, zama za ujinga, hatujaupata Uislamu, hajaja na ujumbe mtume wetu Muhammad sallam. Anasema Umar, katika ujinga tuliokuwa nao Waarabu Makka, anasema kila mmoja wetu katika wale walikuwa wanaonekana na uwezo alikuwa na sanamu lake analoliabudu amelitengeneza katika tende. Yani tende hizi zimewiva, anazivundika vizuri, zinawiva, kisha anachukua zile tende, anakuwa kama vile anazisagasaga na kuziponda ponda. Kisha zile tende zikishakuwa zimeshakuwa maugali ugali, anatengeneza emo sanamu, kichwa, mabega, mkono, tumbo na miguu na hivyo. Kisha anakuwa analihifadhi sehemu anapokuwa amesafiri, na hasa Umar anakusudia tunapoenda safari zetu za biashara, Mtu anakwenda na Mungu wake huyo, akifika njiani akitaka kuabudu, anasimama, anatandika sehemu kwenye ardhi vizuri, anachukua Mungu wake hizo tende, anasimamisha pale, anaabudu. Akimaliza anamkusanya Mungu wake, anamuweka, anakwenda. Akifika mbele, akipigwa na njaa, anamchukua Mungu wake, anakata kama ni pua, kama ni sikio, anakula. Akiendelea tena mbele, akitaka kuabudu, anamwabudu Mola wake ambaye tayari kishamkata sikio au pua. Akienda tena akipigwa na njaa, yani anakuambia mpaka wakati mwingine unajikutana umerejea kwa urefu wa safari, labda kwenye Mungu mzima umebakia na kipande cha kidole au hamna kitu. Anayasema hayo Umar anacheka, na matabiina wale walioona maswahaba wa kumuona mtume wanasoma kwake wanacheka. Kisha anawaambia la pili ambalo nikilikumbuka linaniliza, anasema ujinga tuliokuwa nao Maka, ambayo ilikuwa ni aibu mwanamume akijifungua au akizaa mtoto wa kike. Ilikuwa inapofikia mke wa mmoja wetu anapokuwa ameshikwa na machungu, anapotaka kujifungua, kina mama wako wanamsaidia kule, mwanamume uwani anakaa anapita pita na kuuliza tu, vipi shughuli bado huko? Akiambiwa kama aliyezaliwa ni mwanamke, sura kwanza inabadilika ya baba mtoto, kwa hasira anachukia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafikira kusema kwamba mwanamke hatopigana jihadi, hatowasaidia wala hatowinda. Kwa hiyo Umar anasema kinachoniliza mimi, nakumbuka binti yangu mchanga mdogo, chini ya umri wa miaka 4 5, namchukua mtoto wangu, ndo ujinga tuliokuwa naye mwenyewe, namtoa uani, nazunguruka nyuma ya nyumba ili mke wangu asinioni, nachimba shimo, tulikuwa tunawazika wako hai, namuweka mwanangu ndani ya kishimo, upepo unapita, vumbi na mchanga unaruka, alafu mchanga na ile vumbi baadhi zinajaa katika ndevu zangu. Mimi niko namshindilia mwanangu kumfunika, mtoto anainua mkono ananikunguta ule mchanga kwenye ndevu, mimi nachukua na ule mkono na ushindilia mshimo, alafu nafunika. Hayo tuliyafanya, na ndio maana akasema maneno yake ya hikma, nitaomba myazingatie. Akasema la yadri wala ya'rif qimata alislam man lam yudriku aljahiliya. Anasema Umar hajui wala hatambui Muislamu yoyote, hajui wala hatambui qimata alislam, thamani ya Uislamu, mtu ambaye hakutoka katika ukafiri. Aliyotoka muukafiri kule alivyokuwa anaenda kule anashukua mkichwa kwamba amesamehewa, aliyokuwa akienda kule anapewa vya kukunywa anakunywa kwamba ni damu ya fulani. Akiingia huku na akafata Uislamu vilivyo, anaelewa kwamba alikuwa katika giza, hivi yuko katika uongofu. Lakini nyinyi mliozaliwa ndani ya Uislamu, kama haukupata kabuli ya Mungu ya kusoma Uislamu au kufata madarasa ukaelewa, unaonaga tu Uislamu ni kawaida, na ndio maana huwa mnajipiga mkifua. Kwanza na babu yangu wa sita na wanane alikuwa Muislamu. Ni kweli haujui thamani yake kwa sababu haukutoka katika nini? Katika ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona leo tuko Waislamu wasioamini kama kuna Mungu, wasioamini kama kuna kufufuka, wasioamini kwamba kuna siku ya mwisho. Wao wanakuambia mwisho wa binadamu ni kufa, yaani ukifa hilo lako limekwisha. Awa hukumu ya kwanza, wa haula la tuqbalu minhum aljizya, awa dini yetu haikubali kuchukua kodi kwao. Yaani kwa lugha nyingine, kama kuna nchi wanaishi hawa alafu Waislamu wakaenda kupigana jihad wakaiteka ile nchi, hawa wanaambiwa ni swala limoja tu, mtaingia mdini au muingie. Wakiingia bahati yao, wakikataa tunawaondoa. Hakuna kusema vya jizya wala vya nini, hawa hakuna hicho, wala hakuna kuwaridhia wabakie katika misimamo yao ya dini zao potofu, kwa sababu wanaleta ufisadi. Sawa na ile aya Mungu amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa wafanye nini? Waniabudu. Kwa hiyo kamwe hawawezi kuacha. Naam, wala yuqbalu minhum illa alislam, wala hatuwezi kukubalia dini nyingine isipokuwa Uislamu. Naam. Fa in lam yuslimu kutilu, na wakikataa kusilimu wanauawa. Na hiyo wabihi qala aktharul ulama, wanazuoni wengi walisema hivyo kwamba wakikataa kusilimu hawa ambao hawana kitabu wala sio katika Mayahudi wala Manaswara wanauawa, na huyo ndio msimamo wa wanachuoni wengi, isipokuwa Imamu Abu Hanifa ndio ipo kauli anasema tukhadh min al-ajmi duna al-arab. Yeye akasema msimamo wake kwamba hawa ambao hawana kitabu ambao ni dini potovu inajuzu tuchukue kwa jizya, lakini kwa wale ambao ni al-aajim, ambao sio Waarabu, yani makabila mengine kinyume cha Waarabu. Kwa nini aliwatofautisha yeye? Kwa sababu wanaelewa kwamba maadama Qur'ani ilikuja mkiarabu na Sunna ilikuja mkiarabu, ni vigumu kwenye zama kama hizi tunazoishi wapatikanike Waarabu ambao wanaweza kuwa na misimamo kama hiyo kwamba hakuna Mungu, hakuna cha Qur'ani, hakuna cha Taurati wala Injili wala kitabu chochote, mtu akifa lake limeisha. Huyo anakuwa bila shaka anatafuta kuleta ufisadi kwenye ardhi, na ndio maana Sheikh akama watofautisha kwamba kama ni Mwarabu huyo anauawa, lakini wengine kinyume cha Waarabu la, au ni kuchukua jizia, kwa sababu wengi wanakuwa labda elimu haijawafikia ipasavyo. Naam. Ama Imam Malik ibn Anas yeye akasema tukhadhu min kulli kafirin arabiyan kana au ajamia. Yeye akasema kwamba tuchukue jizya kwa kila yote mwa hao, sawa ni Mwarabu au awe ni mtu ambaye sio Mwarabu, isipokuwa yeye akasema illa min mushriki Quraishin khassa, isipokuwa washirikina wa Kikureishi. Na kwenye zama za leo bila shaka kumjua hata Mkureishi kama yuko haiwezi kuwa rahisi. Ama Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye ndio madhehebu yetu kama tunavyosema kila siku, yeye yuko na kauli mbili. Kauli ya kwanza ni hii, alisema la tuqbalu minhum aljizya ala alitlaq, na hii ndio iko na nguvu kwamba hatutachukua iko jizya. Hawa jamaa hakuna kuchukua jizya, imo ingie Muislamu, hawataki ni kuwaondosha ili usileti ufisadi. Na kuna kauli ya pili inasemekana kwamba ilipokelewa kwake na yeye amechukua msimamo kama wa Abu Hanifa, kwa maana ya kwamba jizya kama tutaichukua basi tuichukue kwa wale ambao ni ajami, ambao sio Waarabu, lakini kama watakuwa ni Waarabu ndio wenye dini kama hizi potovu au ni kuchinja. Naam, hukumu ya pili, wa ama dhabaihum, vichinjwa vyao, wa nisauhum, na mabinti zao au wake zao, vipi kwenye dini yetu? Fala khilafu baina ahli alilm fi tahrimiha, ni haram pia. Maulama wetu hawana khilafu kwenye hilo, wanasema kwamba mabinti zao ni haramu kuwaoa. Na hapa ndio pale tunakuja kusema hawa vijana ambao mna tabia tabia, unamsikia tu kijana akishashiba anasema mimi Mungu akinijalia nitaenda kuoa Muethiopia. Wako wanaosemaga maneno kama hayo. Au mimi nikijaliwa vile nitaenda kuoa Muhindi. Wako wanaosema hivyo. Utaki kujua labda ni dini gani. Au mwingine anaenda mbali, hivi kwa sababu maisha anayatafutia sana kule China, fursa ikiwepo mimi nitachukuana na Mchina tu. Ukimuuliza Muislamu, Muislamu utamtoa wapi? Mbona China Waislamu wenyewe ni wadogo na wamebana. Huyo huyo nitaruka naye. La, la juz. Tukumbuke kwamba tulioruhusiwa kinyume cha Waislamu ni ahlul kitab, wengine wote haijuzu, hata akakupenda hata ukampenda, isipokuwa kama ataingia katika Uislamu. Sawa vijana? Maana matamanivu huwa yanawapeleka ovyo. Kwa hiyo kunako mabinti zao, kunako vichinjwa vyao ni haram, haijuzu. Na dalili ni ile ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya 221 Mwenyezi Mungu ametukataza, anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'min, msiwaoi washirikina mpaka waslimu, wawe Waislamu. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye si Muislamu haijuzu kuweza kumuoa. Naam, na katika Suratul Mumtahina aya ya 10 Allah ametukataza pia akasema wala tumsiku bi'ismil kawafir, msiendelezi ndoa na hao makafiri wa kike, msiendelezi ndoa na hao makafiri wa kike, msiendelezi nao ndoa, la yajuzu. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kukutana na haya maswali, huwa tunakutana nayo sana. Mtu anakuja kusilimu anasema, Sheikh, mimi nina mke wangu lakini nilimuoaga huko kunako Ukristo, mfano kwa padiri, lakini nimemlingania tuingie katika Uislamu, yeye amekataa.
Lakini mimi niko tayari kuingia katika dini na nimetozwa shahada leo sala ya dhuhuri. Vipi mke wangu, bado ni mke wangu au sio mke wangu? Nadhani maswali kama hayo yanakuwa. Ndugu zangu Waislamu, waliooana kule kama wakija kusilimu wote, ile ile ndoa yao inaendelea. Kama wote wakija kusilimu, ile ile ndoa yao walifungaga kule inaendelea kumuislamu, sio lazima tena warenew. Lakini wakiachana kunako dini, huyu akaja kaslimu, alafu mmoja akakaidika, ile ndoa inakufa. Na ndio maana huwa tunapenda kuambia na dada zetu wa Kiislamu, maana wapo vijana, kuna wakati fulani anakuja na slimu kwa kuwa anataka aoe binti yetu, nadhani anatokea kisha slimu anamuoa, alafu baada ya kumuoa labda anasali mwezi wake umoja au miwili au mitatu, kisha baadaye anamuonesha mwanamke kama vimemshinda, ana retard, nadhani anatokea. Alafu nasikia dada analeta ujinga eti kwamba kila mtu na kaburi yake, mimi Mwenyezi Mungu hatamuonea mtu. Hapana, akisha ritadi tayari mmeshatofautiana dini, na kuritadi ni moja miongoni mwa sababu zinazoharibu ndoa. Kwa hiyo akiritadi tayari panakuwa hapo hakuna ndoa, na vile vile akiritadi ni moja miongoni mwa sababu zinazoziwia mirathi, hauwezi kumrithi wala yeye hawezi kukurithi. Kwa hiyo hilo lieleweke. Naam. Wa amma thiyabuhum, hawa nao na wenyewe tuwatizame pia, vipi kwenye masuala yao ya mavazi yao, wa aniyatuhum, na kuhusu pia vyombo vyao kama tulivyosema kunako wengine, fahiya ka aniyati wa thiyabi almajus ala ma taqaddama bayanu hukmuha, na hawa pia na wenyewe nguo zao na vyombo vyao hukumu ni ile ile kama tulivyosema kunako majusi, nadhani tulifata kwa makini. Wa hadha fi qawli baadhi alulama, na hiyo ndio msimamo uliotolewa na baadhi ya wanachuoni. Wadhahaba baadhum ila jawazi istimali aniyati alkufar umuman ma lam takun dhahaban, na wako wengine maulama ambao tunaitaga wanachuoni wenye kurahisisha, maana wapo hata ndani ya nchi yetu, wapo mashehe zenu mnawajua. Pako mashehe ukimfuata darasa zake unaelewa kwamba huyu ana mikazo, na wako wengine mashehe ambao ni mutasahilin, yani kila kitu yana ruhusa, yani chepesi, na wako wengine alhamdulillah wanakuwa ni mutawasitin, yani wako ni kati wakati. Ni lazima muwajue mashehe wenu, mjue namna gani mtawapanga. Na wale mutasahilin wala kurahisisha, mara nyingi wanakuwa na wafuasi wengi, kwa sababu Waislamu mlivyoumbwa mnapendaga sana wepesi, mnapenda wepesi sana. Au unasema ule ndio shekhe, ule ndio mimi nakubali, hana problemi hata moja. Kwa nini? Kwa sababu anawarahisishia. Na mkimjua yule ambaye ana mikaa, ule jamaa kila kitu haramu bana, mnakuwa wengi mnamchukia, isipokuwa wachache ndio wanakuwa naye. Naam, kwa hiyo hawa mutasahilina wao walienda mbali wakasema kwamba inajuzu kutumia vyombo vyao umuman en general, isipokuwa kama vitakuwa ni dhahabu, kwa sababu tuko na hadithi sahihi iliyopokelewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sahaba Mtume Muhammad, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hariran fajala fi yamini wa akhadha dhahaban fajala fi yasari thumma qala inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati hillun liinathihim, au kama qala Rasul. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua harir. Harir ni aina fulani ya kitambaa ambacho kina bei sana, na inasemekana kwamba kile kitambaa kiswatul Kaaba, al-Kaabatul Musharrafa, kile kitambaa ambacho kinavikwa al-Kaaba, nadhani mkitizama al-Kaaba huwa inavikwa kitambaa cha weusi. Kile kitambaa wanasema ni harir, ni kitambaa kina bei sana. Kwa hiyo mtume alichukua akakishika na mkono wake wa kulia, kisha akachukua na dhahabu or akashika kwa mkono wake wa kushoto, kisha akawaambia maswahaba akasema inna hadhaini, akasema hivi viwili, yani harir na dhahabu, akasema ni haramun ala dhukuri ummati, ni haramu kwa umati wangu wa kiume, yani wanamume wote ni haramu wanaume kuvaa dhahabu, ni haramu wanaume kutumia dhahabu, ni haramu wanaume kuvaa dibaji. Hata ukasema natia jino, maana kuna wengine wajinga wanamkuta na jino Ni haramu, haijuzu. Na kuna wengine wanakwenda mbali, unamkuta amevaa saa ya ni haramu kwa mwanamume, haijuzu abadan, iwe pete, iwe sheni, iwe jino, iwe sijui nini mnaita nyie gurumeti, haram, haijuzu. Mtume akasema hillun liinathihim. Ama kunako wanawake wa Kiislamu katika ummati Muhammad sallam, Mtume anasema ni halali kwa wanawake kuvaa dhahabu, ruhusa, na kuvaa hiyo hariri wakiweza wavae. Ama kwa wanamume la yajuzu, haram. Kwa hiyo hao wakataja hapa wakasema kwamba wadhahaba baadhi ya wanachuoni wale wenye msimamo mwepesi ila jawazi istimali aniyati al-kuffar umuman, wao wakasema ni inajuzu kutumia vyombo vya makafiri wote, bila kusema majusi, bila kusema ahlul kitab, wakafiri wote vyombo vyao ruhusa, ma lam takun dhahaban au fidda, pindi ambapo hivyo vyombo vyao vitakuwa havikutengenezwa katika dhahabu au havikutengenezwa katika fedha, katika argent, umujumbu, kasema ruhusa, au jald khinziri, au pindi ambapo hivyo vyombo vyao vitakuwa havikutengenezwa katika ngozi ya nguruwe. Sawa jamani, hawa wakawa wamejuzisha, lakini kauli yenyewe iko na nguvu, ni kauli hii ya kwanza kwamba hukumu yao ni kama hukumu ya hawa majusi. Naam, na hawa ambao tumezungumzia kama tumefuata vizuri kuanzia jana, hawa ndio makafiri ambao tunaita makafiri wa asili, yani ambao hawakuritadi, ambao ni ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, na hukumu zao tumezungumza. Na kundi la pili ni hawa ambao tulisema wale ambao hawana kitabu lakini wanadai kwamba wana kitabu. Miongoni mwa hao ni hao tumesema wanaabudu masanamu, wanaabudu malaika, wanaabudu mwezi na vingineyo. Na kundi la tatu ni ile ambao tumesema almajus, wale ambao wanaodai kwamba wako na kitabu na kila kimoja na hukumu yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hao insha Allah wiki ijayo tutasoma darsa muhimu sana, na nitaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wale watakaokuwa wako hai na muda ukiwaruhusu wasikosi kufika, kwa maana tutasoma makafiri wa asili tukizingatia dini inavyowazungumzia kuhusu kuwapa amani au kuwapiga vita. Huwa mara nyingi tunasoma hadithi hapa gisi Mtume alikuwa anasema msimuui fulani hata ni kujihadi, hata kama ni kafiri. Kwa hiyo lazima tuwajue ni aina ngapi za makafiri wanatakiwa hata kwenye jihadi wasiuawi. Sawa jamani? Na ni kwa nini, kwa hikma gani? Hayo ndio tutaenda kuyasoma wiki ijayo Mwenyezi Mungu akipenda. Na ni makafiri wa aina gani ambao Uislamu umetuhimiza kwamba tuwapige vita na tusiamiliani nao vilivyo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe mengi ndani ya dini yetu, atupandishe imani sawa na yale tutakayokuwa tumejifunza ndani ya dini yetu insha Allah. Nadhani muda wa adhana umeenea, tutoe adhana alafu tuulizane maswali.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam. Tunangoja maswali yenu kwenye lolote lile, ila iwe dini.
Naam, Sheikh, umezungumzia kwamba mtu kuvaa jino la dhahabu ni haramu.
Haramu.
Na vipi kuhusu hukumu ya swala zake?
Yaani unakusudia hukumu ya swala zake zimo hazimo? Ndio naulizia hivi.
Ndiyo, kwa kuwa labda katika kutawadha lile jino alifikiwi na maji,
Nimeshakuelewa sana. Naam. Hukumu ya swala yake inategemea kama ataisali sala yake kwa masharti ya sala ameyakamilisha na nguzo za sala zimekamilika, sala yake ni sahihi, lakini ana madhambi ya kuvaa hilo jino. Kama vile vile mtu anayekuja kusali na nguo ya wizi, ameiba kanzu na kuiba ni haramu, kisha imeenea muda wa sala akavaa hiyo hiyo akaja kusali. Kwa hiyo ukiuliza hukumu ya sala yake, kama atasali na udhu na akaelekea kibla na ikawa ni muda wa sala sahihi, sala yake ipo na ana madhambi yale ya wizi wa ile kanzu. Na siku ya kiyama Mungu atapima thawabu na dhambi, kule patakuwa pazito ndio ataelekea. Na kwenye hilo la jino la dhahabu ni hivyo hivyo, kwa sababu hakuna pale linakutania na sala na madhambi yake ya kufanya hiyo haramu ya kuvaa hilo jino, alafu na sala yake kama ataisali sawa na misingi ya dini kwa wakati, kwa hukumu za dini, sala yake ni sahihi.
hata kama jino litakuwa likoroana, Sheikh.
Naam,
Na kusudia hapo kuna kufikiwa na maji ya hilo jino ambalo amelifunika kwa.
ndiyo yatafika tu, hata kama atakuwa amelivaa yatafika. Maji huwa yanapenya ndugu yangu, huwezi kufunika pote, yatafika tu, lakini ni madhambi, la yajuzu. Miaka ya zamani ndio hiyo ujinga ulikuwa sana, naona vilikuwa vinaenda vinaisha, alhamdulillah. Zamani ilikuwa hata wenye akitoka hija, manake wa maujaji walikuwa wanajulikana sana wa kiume ni kwa jini. Kila mkienda kumtolea salamu haji fulani, basi anaanika lakini kwa sasa alhamdulillah madarasa wamefuata sana, sidhani kama inakuwa tena katika maujaji sana, amebakia kwa kina mama. Maana kina mama wakifika hija kule wakiona na yale maduka ya dhahabu huwa roho zinataka kuwatoka, lakini ndo maumbile Mwenyezi Mungu ameumba. Amesema hiyo Mwenyezi Mungu katika sura Ali Imran kwamba wanawake wanapenda sana dhahabu na ni zawadi nzuri. Kama unataka kumpa mkeo zawadi nzuri, mpe dhahabu. Lakini dhahabu kwa maana dhahabu, sio dhahabu kwa maana ile feki. Usiende kununua plaque alafu kampamize mkeo, au usiende kununua or pili alafu kampa grama 2 au 3. Mpe kitu. Kitu kabisa. Kivae mwenyewe anasema naam. Hata wenzake wakiona wanasema alhamdulillah, uko katika neema. Inajuzu. Naam. Nani mwingine?
Nataka kuuliza Sheikh,
Ndio.
tumeambiwa kwamba mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu, imekatazwa.
Naam, haram. Naam.
Kwa wanawake imeruhusiwa.
Ndio. Kwa wanawake ruksa kabisa.
Maana yake mwanaume akivaa dhahabu anakuwa anapata laana au
Anapata dhambi nyingi sana. Yaani ni moja katika makabairi dhunub, katika madhambi makubwa. Pombe ni haramu, zina ni haramu. Unasikia uzito? Na kuvaa dhahabu ni au sio bila ndio maana muache hata kama nafsi inataka.
haramu.
Ukisikia kitu dini imesema ni haramu, achana nacho. Achana nacho.
Naam.
Waache kina mama wavae. Naam.
Sheikh, mimi niko naulizia, kuna darasa limepita
Naam.
tuambia kuhusu wale walirizikiwa usafiri.
Naam.
Mtu unakwenda kituoni unaona kuna mama Mama iko peke yake.
Naam.
Ukifikiria lile darasa kutembea peke yako ni kuwa kabla
Kuna hatari.
kuna hatari.
Naam.
Sasa na wewe unafikiria pia, mimi namchukua huyu, lakini sijawa na uhakika kana nitakutana na mtu mwingine.
Naam. Kazi.
Vipi hii ibilisi gani nitamchukua? Niende peke yangu au nimchukue mama?
Alhamdulillah. Naam. Mzee ni mfuataji mzuri wa darsa. Mnakumbuka ile darsa ambayo tulisoma hadithi, Mtume anasema arraqibu shaitan warakibani shaitanani wa thalathun rukab. Au mshasahau kwamba msafiri mmoja ni nani? Ni shaitani, na wasafiri wawili mashaitani mawili. Naam. Kwa hiyo wasafiri ni kuanzia watatu kuendelea. Kwa hiyo kwa lugha nyingine dini imetukataza kusafiri ukiwa peke yako. Kwa hiyo ndio anakumbusha mzee, anasema ndio imetokea dharura sasa, imetokea amejikuta anasafiri peke yake jangwani, anapita barabarani kwa anakwenda, labda ana gari, labda ana pikipiki, labda yuko na miguu. Bahati mbaya kwake kwenye hiyo safari huko mbele jangwani anamkuta pia kuna mwanamama kishabale, na yuko safiri akiwa peke yake. Kama binadamu anajiuliza, huyu mtu tena mwanamke kiumbe dhaifu peke yake anaweza kupatwa na mitihani na matatizo, huruma ukamkamata. Dini inasema aje baada ya huruma wake? Sasa ndio anauliza swali, nimsogelee tushirikiane kwa lugha nyingine tu, mashaitani wangapi? Au nimwache kila mtu akaangamie lwake? Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad wallahi alikuwa ni mwalimu Mtume, wallahi. Mtume anasema la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa ash-shaytanu thalithuhuma, hakai kando mwanamume na mwanamke sehemu yenye wako hao, hakuna binadamu mwingine anawaona isipokuwa shaitani atakuwa ni mtu wao watatu. Na muongeongee tu, kama wewe kulianza basi yeye atalianza, kama yeye kulianza basi kati ya akili yenu kuna mmoja kitakumjia mjia tu mkichwa. Unajikutana tu wakati mwingine unamtizama tizama, aona hiyo kizubana kutizama tizama. Kwa hiyo ibilisi ina nguvu, ili usifiki huko. Ndio maana mkiwa wawili hivyo, iwe ni sehemu kuna wengine mtapishana nao, mtashirikiana juu ya kuepukana na hayo madhara. Okopeni sana, okopeni sana. Na kawaida ya simba au mnyama wote wenye kuwinda, hasa nakusudia wanyama pori, ina tabia simba ukifata kwenye kile kipindi cha wanyama, kale kamnyama kanakuwa kako offside peke yake kule, ndo huwa inakashughulikia zaidi. Simba haingiaji mkundi la wanyama wengi, afadhali itishe itishe, zikikimbia yenye taenda hovyo kule. Na ibilisi ndo kawaida yake. Ibilisi mkiwa mko kundi, nadhani wa vijana mlienda pikniki mnaelewa zaidi yangu. Mnapokuwa mko pikniki wakati wenu ule wa ujinga, wale wanakaakaaga pembeni kule, ndio ibilisi anawanataga sana wale. Kwa hiyo okopeni sana kitu kama hicho. Okopeni sana kitu kama hicho. Kumbe dawa ni nini mzee? Waache aende wake na ushaitani wake, na we pasue na ushaitani wako ili msende kwa Zamzam ingekuwa ni moja miongoni mwa mito mikubwa duniani, zaidi hata ya Flave Nile na Flave zingine mnazojua, lakini ile hikma Mungu alimpa ya kusanya na Mungu akatia kabuli, na ndio maana kuanzia huyo wakati mpaka leo hayajakauka na watu wananufaika na Zamzam. Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba ndugu zangu Waislamu, tukitaka kufanikisha katika dunia yetu, wallahi tufate mafunzo ya dini sawa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa na fahamu ya masalafi swale. Hapo ndio tutafanikisha kwenye dunia yetu mpaka akhera. Na Mungu anamjaribu kila mtu sawa na uchamungu wake. Kuna yule anajaribiwa mtihani unaopata kwa mzazi wako, kuna yule anajaribiwa mtihani unaopata kwa mkeo kama ilivyokuwa kwa Lut na Nuh, na kuna yule anajaribiwa mtihani anaupata kwa mume wake kama ilivyokuwa Asia kwa Firaun, na kuna yule anajaribiwa mtihani unaopata kwa mtoto wako kama ilivyokuwa Nuh kwa mwanaye, na kuna yule anajaribiwa mtihani anaupata kwa ndugu yake, na kuna yule anajaribiwa mtihani anaupata pia kwa nani? Kwa baba yake mdogo, kwa baba yake mkubwa, kama ilivyokuwa mtume wetu Muhammad, kwa kina Abu Lahab, kwa kina Abu Jahal. Kikubwa ni nini? Ukiona umepewa Uislamu, ihmadi rabbak, mshukuru Mola wako na ukumbuke kwamba innamal a'malu bil khawatim. Uislamu unatazama nini? Mwisho. Kwa hiyo tumalize tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema, atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka dunia.
Atujalie siku ya Kiyama tuweze kuwa na mtume katika pepo ya Firdaus, asitufishi isipokuwa ameturidhia. Aweke baraka katika maisha yetu, aweke baraka katika mali yetu, aweke baraka katika afya zetu, atujalie watoto wetu waweze kuwa ni viburudisho kwenye macho yetu, na atujalie tuweze kupata radhi za wazazi wetu, na atujalie sote mwisho wetu uweze kuwa katika pepo ya Firdaus.
Amin. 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 Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.